Tamasha la kuadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanzania lililofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Maendeleo limekuwa kivutio kikubwa kwa wananchi waliojitokeza kwa wingi kushuhudia michezo mbalimbali iliyoshirikisha watumishi wa umma na wakazi wa wilaya ya Kakonko. Mchezo wa kuvuta kamba ulionekana kuvutia hisia za wengi kufuatia ushindani mkubwa uliojitokeza. Kwanza ilikuwa ni kati ya wanawake watumishi wa umma waliotoana jasho na wanawake wakazi wa wilaya ya Kakonko, ambapo wanawake watumishi wa umma waliibuka na ushindi wa kishindo.
Moja, mbili, tatu.
Kisha ushindani ukahamia kwa akina baba ambapo wanaume watumishi wa umma walitoana jasho na wanaume wakazi wa wilaya ya Kakonko, ambapo vile vile wanaume watumishi wa umma waliibuka na ushindi mwingine. Kocha mchezo wa kuvuta kamba kwa watumishi wa umma ambaye pia ni katibu tawala wa wilaya ya Kakonko ameeleza mbinu walizotumia kuibuka na ushindi huo wa jumla katika michezo hiyo, ambapo mgeni rasmi alikuwa mkuu wa wilaya ya Kakonko Kanali Evans Malasa.
Mimi naitwa Maulidi Mtulia, katibu tawala wilaya ya Kakonko na kocha wa kamba, lakini vile vile nimejipa kamati hapa. Mimi ndo mtaalamu wa kamati ya ufundi. Unajua mchezo wa kamba una ufundi kama michezo mingine, na watu wengi wanafikiri kamba unavuta tunajivutia ovyo. La kwanza lazima mkae step, mpeane nafasi, lakini ya pili lazima muwe organized. Mkivuta mnavuta kwa pamoja, mkipumzika mnapumzika kwa pamoja. Sisi kwa sababu tuliona wenzetu hawana utaalamu, kwa hiyo tuliamua tu kwamba tukiingia sisi tunavuta tu moja kwa moja. Kwa hiyo tukiingia tukihamasishana, tunahamasishana wote tunavuta moja kwa moja. Kwa hiyo tunawachukua kama tunawachukua ghafla hivi.
Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya shule ya msingi Maendeleo, ni mwanahabari wako kutoka Wakanda Power House, na kuacha na burudani hii ya ngoma.